Mtazamaji wa Global TV, hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo inatarajiwa kupigwa mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Sports. Mechi hii inapigwa saa 1:15 usiku, na uzuri ni kwamba muonekano wa uwanja ndio huu kama ambavyo unauona, lakini hali halisi ya uwanjani sasa hivi ni hii ambayo unaiona. Na kawaida waga muda kama hii inapofika saa la dabi watu wanakuwa wengi sana, lakini leo watu ni wachache na kuna sintofahamu ya upande wa pili ambapo japo sio rasmi lakini inasemekana kwamba klabu ya Simba timu haitaingia uwanjani kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki ambao wako hapa, lakini sio taarifa rasmi. Na hapa ndivyo ambavyo unaona hali halisi, na watu washaruhusiwa sasa kuingia ndani ya kiwanja kwa ajili ya kwenda kuitazama dabi hiyo ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kuchapwa. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Roy Kani ndio anasababisha. Na kama unavyoona hali ya hewa na hali ilivyo, ulinzi na usalama umekamilishwa. Jeshi la polisi pia limejipanga kuhakikisha kwamba kila atakayeingia ndani ataingia salama na kuondoka salama. Hivi ninavyozungumza tayari watu wanaenda kuingia ndani kwa utaratibu mzuri kabisa, na ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ni moto, mambo ni mazuri. Angalia upande huu ambao mashabiki wako pembeni wakiangalia namna ya kuweza kuingia ndani ya viwanja hivi. Kiwanja hichi cha Benjamin William Mkapa. Mambo ni moto, kila mmoja anakuja kwa usafiri anaotaka yeye, mwingine anakuja na bodaboda, mwingine bajaji, mwingine gari, wengine wako pembeni wakisubiria mida mida kama kawa, wengine wanasubiria futari kwanza, baadaye ndio mpango mzima.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.